Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom mtu wa Mungu, ninakukaribisha sana kwa unyenyekevu mkubwa katika kipindi chetu cha leo cha Diary of Revelation, mahali ambapo tuna share na wewe revelation ambayo Mungu ameachilia ndani ya moyo ili tuweze kushare na wewe, tupande vitu vya rohoni ndani yako vitakavyokwenda kusababisha kitu kitokee. Ukiwa katika wakati mzuri, ni mimi Pastor Enoch nakukaribisha katika kipindi cha Diary of Revelation. Ungana nami katika dakika hizi chache tukiweza kulitazama neno la Mungu na kulinena kwa ujasiri ile neno ambalo Mungu aliweka ndani yetu, tukapande kitu cha rohoni, kitu ambacho kitakwenda kubadilisha maisha yako ya roho na mwilini yakawe bora sawa sawa na Mungu alivyokusudia katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Karibu, ungana nami na furahi sana kuwa pamoja nawe. Karibishe ndugu jamaa na rafiki waje mahali hapo wajifunze, wapate kitu cha kuwasaidia. Mungu wangu akubariki sana. Hallelujah. God, we worship you. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Bwana, umeivika heshima, tukufu na adhama. Wewe ni Mungu peke yako, hapana Mungu mwingine isipokuwa wewe. Baba, tunakuabudu, tunakusifu, tunakushukuru kwa uaminifu wako kwetu, kwa majira haya na nafasi hii Mungu umetupa kusimama mbele ya watakatifu wako, kulinena neno lako kwa ujasiri. E Mungu, simama pamoja nasi. Sisi tunashuka ili wewe uinuke. Onekana wewe katika kila tunachokifanya katika dakika hizi chache. Mungu umetupa kupanda vitu vya rohoni ndani ya watu wako. Libarikiwe jina lako Mungu uliye hai, kwa uaminifu wako na uwepo wako mahali hapa. Roho Mtakatifu, tunakupenda kwa kuwa Mungu mwaminifu, unatufundisha na kutukumbusha mambo ambayo Yesu alisema utatufanyia, unayafanya kwa uaminifu mkubwa. Libarikiwe jina lako e Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu tunayekuamini na kutumikia hata leo hii. Umetupa pumzi ya kusema na watu wako na sauti na kila namna ambavyo umewezesha tuweze kuhubiri na kulifundisha neno lako kwa ujasiri. Ibarikiwe jina lako. Nafungua fahamu za mtu huyu anitazamaye dakika hii, akapata kuelewa na maandiko yale ambayo umeweka katika moyo wangu, niachie ndani yao kwa jina la Yesu, amen. Leo nataka kusoma mistari kadhaa michache na kushare na wewe Diary of Revelation. Kuna ufunuo Mungu aweka, natamani wewe upate ule ufunuo utakaofunguka ndani yako kupitia kile Mungu ambacho anatupa ili tukusemeshe. Ukiona kuna kitu kipya ambacho ulikuwa ukifahamu, ukiona kuna kitu ambacho ulikuwa ukielewi, Mungu kaachilia, umeanza kukielewa, ujue kuna kitu ambacho kilikuwa kipo kwako, hakuweza kukiona kwa sura ile, Mungu amekiachilia kwa majira. Hakikisha unakitumia vizuri na kuhakikisha unakifanyia kazi mahali pale ulipo. Ukifungua katika kitabu cha Yeremia 15, tutakwenda kwa haraka kidogo, tutasoma maandiko machache, lakini nataka nikuoneshe kila kilichopo katika dunia hii, kila mazingira tulionayo, kila tunachokifanya, kuishi kwetu hatuishi kwa bahati mbaya, na kila ambacho Mungu katuagiza kufanya kina maelekezo. Kuna maelekezo Mungu ameweka, ameattach katika kila ambacho tunakifanya. Kwa hakuna mtu aliyezaliwa bahati mbaya, hakuna mtu anayeishi kwa bahati mbaya, hakuna mtu ambaye anaishi nje ya kusudi la Mungu kwa Mungu kusudia aishi nje ya kusudi lake, ila ni kwa sababu watu hawajayatambua yawapasayo amani. Yesu kuna wakati alikuwa anautazama mji akasema, laiti mngelijua yawapasayo amani, ya kwamba kuna mambo yanakuja kutokea lakini yamefichwa machoni penu, hamwezi kujua kwamba kuna mambo yanakuja. Hali kadhalika ukienda kwenye Biblia, kwa nini Yesu anasema kwamba laiti mngelijua yawapasayo amani? Kwa maana kwamba wangelijuaje kama wasingelimuuliza yeye ajuaye mambo yajayo, yaliyopita na yaliyopo sasa, na nini yawapasayo kufanya. Ukifungua maandiko unakuta kuna mahali Yesu anasema, niulizeni kwa habari za mambo ya kale na mambo yajayo.
Tumwagize. Kuna mambo ambayo unatakiwa kumuuliza Mungu kisha umwagize afanye kitu. Lakini kuna sio tu kumwagiza, maanake unaweza ukamuomba Mungu akuelekeze nini unatakiwa ufanye kulingana na kile ambacho Mungu amekuonesha kwa habari ya mambo yanayokuja. Lakini Yesu akasema kwamba laiti wangelijua yawapasayo amani, lakini yamefichwa machoni pao. Ninakuombea mtu wa Mungu, yasifichwe machoni pako mambo ambayo yanakupaswa kuyajua kwa majira haya. Haleluya. Natamani sana Mungu asiyafiche kwako wewe ambaye Mungu amekupa nafasi kunisikiliza wasaa huu na majira haya, yasifichwe machoni pako mambo ya kupasayo kuyajua kwa siku zilizoko usoni katika maisha yako. Na Mungu akubariki sana. Kusoma katika Yeremia 16, sasa nataka nikuoneshe. Tengeneza kiu ya kulipenda neno la Mungu. Si tu kwamba unahisia unatamani kusoma neno la Mungu. Whether you like, read the word of God. When you don't like, read the word of God. It's not about emotional that I feel like. I feel like. It's like even if you don't feel like eating food, hata kama hujisikii kula chakula, kuna mazingira ambayo itakulazimu ule chakula. Itakulazimu kabisa ule chakula, kwa sababu usipokila chakula utakufa mwanangu. Utakufa kwa sababu chakula sio option. Kuna eneo sio option, ni sawa sawa na neno la Mungu. Is not an option. You have to eat. Whether you feel like eating, you have to eat. That's why ukikaa na watu wakisema sijisikii tu kula, siku ya kwanza ikapita, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, atakwambia my friend you will eat. Usipokula tutakudunda sindano za kukulisha kwa staili ya lazima, kwa sababu you have to eat. Kwa sababu Yesu alimwambia nabii amka ule, yule malaika akamwambia amka ule, kwa sababu safari bado ipo mbele yako, inakuhitaji ule uwe na nguvu. Sasa neno la Mungu ndivyo lilivyo, unatakiwa kula ili kusudi kwamba ni kwa faida yako ya leo, kesho na siku zijazo. Kwa lazima ule, ni lazima ule, unakipenda kina ladha mdomoni, you have to eat. Mungu akubariki sana. Usoma katika Yeremia 15 mstari wa 16, maandiko yanasema maneno yako yalionekana nami nikayala, maneno yako yalikuwa furaha kwangu. Maneno ya Mungu yalikuwa furaha kwake na shangwe ya moyo wake. Maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wangu. Ninataka kuzungumza siku ya leo, kuna aina ya furaha hutaipata isipokuwa ndani ya neno la Mungu. Kuna aina ya shangwe katika maisha yako hutaipata isipokuwa ndani ya neno la Mungu. Moyo wa mtu umejazwa na kile ambacho amekiweka ndani ya moyo. Wekeza ndani ya moyo wako neno la Mungu litakalosababisha uwe na furaha, lakini uwe na shangwe katika moyo wako. Watu wanaweza wakakupa shangwe, lakini shangwe utakaopewa na watu huwa ina condition nyingi sana, lakini nyingine inakuwa si shangwe ya kudumu, lakini akupayo Bwana ni ya kudumu. So there is something that you have to be serious, ni kula neno la Mungu na kulijua kwamba nini unatakiwa kukipata kwa majira haya na yale yaliyoko mbele yako. Kula neno la Mungu upate shangwe na uweze kupata furaha, kwa sababu umeitwa kwa jina la Bwana. Kwa ikiwa kuna mtu ananisikiliza ameitwa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, kula neno la Mungu sio option, ni lazima. Ni lazima uyaone maneno la Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe kuyaona maneno yake, kwa sababu umeitwa kwa jina la Bwana. Ninakuombea kwa kuwa umeitwa kwa jina la Mungu wa majeshi, maneno ya Mungu utakayoyaona uyale. Ninakuombea katika jina la Yesu, kwa kuwa umeitwa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, maneno ya Mungu utakayoyala yakupe furaha katika jina la Yesu. Ninakuombea wewe uliyeitwa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, utakapokuwa umeyala maneno ya Mungu upate shangwe katika moyo wako na maisha yako. Furaha ya Bwana ichangamane na huzuni. Ninakuombea ile furaha ya Mungu anayoitengeneza ndani ya moyo wako kwa kusikiliza neno lake ikaondoe huzuni, ikabakishe furaha peke yake ndani ya moyo wako. Mungu wangu akutendee hichi kitu katika maisha yako. Tengeneza bidii ya kuweza kusoma neno la Mungu, lakini sio tu kusoma neno la Mungu uweze kujua ya kupasayo kuyafanya, kwa sababu ipo amani ambao utaipata utakapokuwa umekula neno la Mungu na kushiba neno la Mungu. Neno la Mungu ni tamu, ni chakula, ni taa, ni hatua za miguu yako zinapata mwanga sehemu ya kukanyagia, lakini yanaachilia kitu katika maisha yako, sababu neno ni object. Everything you read is an object. So you need to know that whenever you read the word of God, you are looking at something which is tangible, which is about to happen in the faith realm. Kwa sababu we believe God in faith, and faith is something tunachoamini kinakwenda kutokea na kinatokea tukiamini pasipokuwa na shaka katika mioyo yetu. So I pray for you today. We are starting this way. We'll go deep as days goes on. Ninakuombea mtu wa Mungu, ule neno la Mungu na ushibe. Ule neno la Mungu uweze kutembea kwa hatua za alizozikusudia Mungu sawa sawa, in the name of Jesus. For today, this is the Diary of Revelation. Thank you for coming. Thank you for being with me. I'm about to share deep stuff, deep, a lot of things in Diary of Revelation. So we're coming slow, slow, and we'll add speed as days goes on. But I want you to be in a position of reading the word. Read, read, eat, eat, eat. When you are reading, you are eating. Put it in your heart, not in your head. Make sure it stay in your heart. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Lakini Biblia inasema kwamba vinywa vyako, neno la Mungu lisikosekane katika kinywa chako. When we hear or we see you speaking, the word of God should be the first thing to come out, and people should notice that there is a wisdom of God in this person. So I'm praying for you in the mighty name of Jesus. Mungu akusaidie kuweza kukua na kuwa mtu ambaye Mungu amemkusudia katika majira haya na nyakati hizi. Baba Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri sana mahali pale ulipo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So may God bless you. See you again another time. God bless you again.